Dada Nesi, karibu jirani yetu, njoo dada Nesi, njoo.
Karibu.
Karibu, mbona umekuwa mnyonge?
Karibu dada.
Au labda
Karibu.
Sikumwa.
Nesi unalia nini?
una shida gani?
Mimi kutoka wiki nzima unakula kama mgonjwa, mpishe mpishe.
Karibu mwali.
Mimi huyu wiki nzima nesa tena unaenda mwezi dada, jirani, unaenda mwezi mzima.
Nesi, pole. Pole.
Pole Nesi.
Nini shida?
Unaumwa?
Shida nini?
Mambo yaliyonipata yaani yameharibu kwanza moyo wangu.
Ehe.
Mambo gani tena? Ni hivi,
Mm.
kama ilivyo kawaida wanawake biashara, ndio nikawa mimi sina msingi wa mtaji, nikaenda kwa bwana mmoja anayeitwa John, nikaenda nikamkopa milioni hizi 5 kwa ajili ya kufanya biashara, kwenda mikoani kununua mizigo huko kuleta huko.
Mhm. Mm. Mhm. 5. Ehe. Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Nikasafiri vizuri, nikaenda kununua mizigo.
Mhm.
Tulipotoka nani Kigoma kule, tulivyokuja kufika pwani huko, ile gari ikapata ajali.
Mhm. Mm.
Ilipopata ajali, mizigo ikamwagika, ikafanya nini.
Yote.
Eh.
Sasa watu wakaja wakazingira na wakubeba na kufanya nini, kwa na mahindi na maharage na ulezi.
Ulikuwa na mizigo gani dada?
Sasa kakusanyikwa ile iliyowezekana, tukaja tukafika Moshi.
Iko kanta nzima ile. Ehe.
Kufika Moshi nikauza ule mzigo nikapata milioni hii.
Eh. Moja.
Sasa wakati ninapowaza kwamba maana milioni 1 ile haifai kwenda kuchukua mzigo, nawaza nitafanyaje na ninadaiwa hela ya mtu.
Eh. Mhm.
Ninapowaza hivyo nikasikia kuna ajali imetokea.
Huyo mzigo.
Na ajali yule bwana John alikuwepo, nikasikia amekufa.
Ha?
Mimi nikafurahi, nikasema angalau deni langu kwisha.
Ni kwisha.
Ha!
Ehe.
Nikajitoa mhanga nikaenda mochwari.
Ehe.
Nakuta wale watu wa kule mochwari.
Eh.
Kaambia jamani, kuna jirani yangu ambaye amepata ajali kwenye ile gari moshi pale.
Eh. Mhm.
Hasa ndio nimekuja kuangalia, nimesikia amekufa, ni kweli au uongo?
Mhm.
Akaniambia una ujasiri uingie mochwari?
Mhm.
Nikamwambia eh.
Eh.
Tukaingia, wakavuta dura ya kwanza
Ehe.
kuangalia sio yeye, la pili
Eh. Eh.
Wewe uogopi?
sio yeye, la tatu huyu bwana John akanyanyuka kule kwenye jeneza, si amevutwa hii, akanipiga, umeona nilipofura, akanipiga makofi, nimefura, ikaninyenyukia.
Eh. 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 Oh, Yesu wangu. Ah.
Wale maaskari
Maiti.
Maiti
Maiti kakupiga makofi.
wakakimbia, wale watu wa mochwari,
Tangu lini maiti kapiga mtu?
Maiti.
alinipiga, uone nilipofura huko, haujaona hata kula siwezi kula.
Cha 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 jamani, kumbe ni maiti. Ha!
Ulipigwa kofi na maiti.
Nakwambia wale watu wa mochwari walikimbia, unajua walikimbia, na mimi nikakimbia, nikakimbia, ndio hivyo natembea njiani nawaza, nasema Mungu wangu, nimepigwa na maiti,
Ehe. Yesu wangu, Yesu wangu. Eh. Eh.
Dada.
nitapona
Eh.
Uwe.
huku?
Nesi.
Ikaniambiaje? Sikilizeni, ikaniambiaje? Ni lazima utalipa deni langu,
Nesi.
Alafu huyo maiti ikarudi, alafu ikarudi.
lazima utalipa ile maiti. Ikarudi ikala.
Hiyo ni mpya, mimi sijai
Ah.
Nesi, unalipa
kuiona.
Unaona basi sasa.
Dawa ya deni
Kumbe siku hizi maiti
Ah, sikilizeni,
jamani ni kulipa.
zinapiga kumbe.
sikiliza dada.
Kumbe kuna maiti zinaamka.
Nyinyi msione jamaa unamdai hela, anakudai pesa yake, akifa ukafurahia.
Hii ya moto.
Nenda ukawaambie na wenzako, ukikopa deni ulipe. Sasa we milioni 5 unaona maiti ishakupiga makofi, unaona kuna usalama tena hapo?
Nesi.
Hapo unaenda.
Wewe nao unachungulia kaburi.
Hicho umekutana na.
Mimi nakwambia wewe nao unachungulia. Unaenda wapi? Tulia dadangu.
Tulia
Kuta
Tulia tukwambie,
tukwambie.
njoo njoo tukupe maarifa.
Dawa ya deni ni kulipa.
tukueleze, tulia.
Mnanisaidiaje?
Hatukusaidii kwa chochote,
Dawa ya deni ni kulipa.
Huyu mtoro ukalipe.
kulipa, sio kutoroka.
Nenda kampe mke wake hizo hela.
Tafuta mpaka ulipe deni la watu, hata watoto
Mpe au ndugu yake yeyote.
Hata simu ya mke wake.
wake.
Peleka kwenye familia yake. Bora apeleke kwenye familia yake.
Watajua wenyewe, watamwekea kule kaburini au nani?
Niwaulize swali.
Nauliza.
Mimi nilikuwa napita mkaniita.
Ehe.
Ndio.
Ndio.
Mkaniambia kwa nini uko kwa kinyonge?
Eh.
Nikawaeleza yaliyonipata.
Eh.
Kumbuka huo mzigo gari ni ajali ilipinduka huko. Watu wakaiba ule mzigo.
Eh. Mhm.
Mengine alimajika, ulezi ukamajika.
Mhm.
Sasa mmeniita hapa jirani jirani.
Mhm.
Nimewaelezea. Mnanisaidiaje? Kwa sababu sio kwamba niliuza ile hela nikala.
Sasa We
Cha kukusaidia hapo ni
Lipa kidogo
ukusaidie ulipa kidogo kidogo,
ulipe deni la watu. Lipa kidogo kidogo, nenda kwenye familia yake
Hakikisha deni la watu limeisha.
halafu
ukawaeleze ukweli.
Utasumbuliwa na kama amekupiga mochwari atakufuata nyumbani kwako, atakupiga.
halafu ukimaliza kidogo kidogo na uende kwa Sharifu
Kwa hiyo kinachotakiwa uende nyumbani kwao, kwenye familia yao, ukawaeleze ili waambie nitalipa kidogo kidogo.
kwako nia ueleze utalipa. Ngoja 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 ngoja, halafu uende kwa Sharifu ukoombewe.
Nesi,
Maiti ilipiga mtu lini? Sasa nenda, bila hivyo unaweza kufa kabla ya siku za.
Nesi, mimi nakushauri bora uende kwa padri ukaombewe.
Njoo njoo, njoo njoo njoo, we
nesi, njoo, dawa ya deni ni kulipa. Nenda maombi,
Usiende, njoo tutakusaidia.
njoo, njoo hadi kupe mawazo, njoo.
njoo.
Unaenda kwa mchungaji.
Mimi nafikiria mnasema kwamba mjichange hata shilingi 50,000 50 mnipunguze deni.
Kwani ulivyokopa tulikuwa wote?
Ulituambia ulivyokopa,
Tulikushauri, tunawasalimia.
Asija nishauri, mnasema mwanamke kuchakarika, si ndio?
ulituambia.
Mimi nilikuwa na lengo nzuri, lakini ona kule ajali, huku amekuja kufa. Mimi nikafikiri ndio nitapata uweni, ndio maiti imenipiga makofi. Nawaelezea, mimi nafikiri mnanisaidia, kumbe ni kunichamba chamba.
Sasa ulipokopa ulituambia wewe,
Aisee, ya Kaisari mpe Kaisari, ya deni ni
Dawa ya deni ni kulipa, sio
ulipokopa
kulipa. Ya
kukimbia.
ulituambia,
Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Dawa ya deni ni kulipa. Na bado
Nenda na
na bado atazidi kupiga makofi.
ukienda kwa ndani unakutana naye.
itakufuatilia hiyo.
Dawa ya kulipa deni ni kulipa.
Utapigwa wewe. Dawa ya deni ni
Unajua nini
Haya jamani,
kulipa.
we?
jamani, maiti tangia lini maiti
Sasa angalieni sasa, maiti
Kwanza lini maiti
ikapiga mtu?
alipigwa makofi na maiti.
Tangia lini kama sio muongo? Hivi ni kweli?
Na si muongo, unakwambia
Maiti inapiga mtu?
Ndio ninashangaa na mimi.
alipigwa kweli na maiti, na yule bila mchungaji hamalizi mwezi ule, yule afa yule.
Sasa kule mochwari si kuna friji?
Lazima apigwe, hizo hela ni
Sasa linarukaje huko
Hizo
nyingi.
ndani hilo pepo na lenyewe?
Haya.
wewe
Haya, dawa ya deni ni kulipa
ni
Dawa ya deni ni
jamani,
madawa deni
kulipa.
ni kulipa.
kulipa
Mtu ondoke, dawa ya deni kulipa.
Sioni mtu amekufa mkajua amekufa eti cha kwako unamdhulumu.
kwanza bila kwenda kwa
Dawa ya